Hamjambo wa Kenya, wa Tanzania, Uganda, Rwanda, Ethiopia, Afrika nzima kwa ujumla. Jina langu nafahamika kama Ebeneza Muthoni and today we are at Grace Bible Seminary in partnership with the Triumphant Christian University of America. I am your host, KSTV Production. We are here gracing the occasion. Na ukiangalia nyuma yangu utaona baadhi ya graduates. Hawa ndio ambao wanapewa tuzo zao leo. So they are graduating in different categories. Kuko na wenye wanatuzwa certificates, kuna diploma, degree, and the principal of Grace Bible Seminary is also going to be honored with a doctorate. So tuko na furaha sana na tunataka tuwakaribishe wenye wako nyumbani wakaje wajiunge na sisi hapa Kanana. Tunawakaribisha and we are so happy for our graduates. Tunataka tuambie kongole sana. This far the Lord has brought you, indeed the Lord is Ebenezer. Karibuni sana, stay tuned. We are going to show you everything, yote ambayo yanatokea.
Mimi nashukuru Mungu sana kwa nafasi ambao ametupatia. Ni nafasi nzuri hata kuhitimu katika masomo ya theolojia, bachelor in theology, na Mungu ni mwema kwa sababu huo ubale wote ni Yesu. Asante.
Bwana asifiwe. Nami nikiwa mke wa mchungaji ninashukuru Mungu kwa sababu ameniwezesha umbali huu. Nina furaha kubwa kupata hiki cheti cha degree ya theolojia siku ya leo. Ninasema ni Bwana kufikia hapo na ni cha kutumia katika huduma. Kwa hivyo nashukuru Bwana ni kwa sababu ya mume wangu Pastor Joash Kasumbi kuniruhusu kufikia umbali huu. Asanteni sana na karibuni hata nyinyi msome. Thank you.
Okay, hapo tulipofika kuna shamra shamra, wakati wowote watakuwa wanaingia kanisani waliofuzu. Kwa hivyo usikae mbali. Asante.
Huyu ni bro. Yeye ndo third one.
Yes, mtazamaji, nao sasa wahitimu ndo wanaingia ndani. Jiandae kutazama yanayojiri hapa KSTTV. Mambo ni moto hapa Kanana. Hakika Mungu anazidi kuinuliwa. Graduates Theology Biblical, now they are ready to enter in the church, so to continue with the service of giving them diploma theology.
Ndugu yangu, Mungu aliyekupatia ahadi, yeye ni mwaminifu. Mara nyingi unaweza kuona ni kana kwamba amesahau, lakini Mungu hajasahau.
Thank you very much. Stay tuned, KSTTV.
Subiri, Bwana atatenda.
Ahadi za Bwana, ahadi za Bwana Yesu, ahadi za Bwana zitatimia. Ahadi za Bwana, ahadi za Bwana Yesu, ahadi za Bwana zitatimia.
Aliyeahidi usikate tamaa, usifadhaike mpendwa, maana Mungu ni mwaminifu, hatatimiza. Usikate tamaa, usifadhaike mpendwa, maana Mungu ni mwaminifu, hatatimiza.
Ahadi za Bwana, ahadi za Bwana Yesu, ahadi za Bwana zitatimia.
Atatimiza, atatimiza,
Ahadi za Bwana, ahadi za Bwana Yesu, ahadi za Bwana zitatimia.
atatimiza, atatimiza. Usilie ndugu, usiangalie nyuma, maana Mungu yu pamoja nawe, hatatimiza. Usilie ndugu, Pamoja nawe hatatimiza.
Ahadi za Bwana, ahadi za Bwana Yesu, ahadi za Bwana zitatimia.
Msubiri, mngoje Bwana,
Ahadi za Bwana, ahadi za Bwana Yesu, ahadi za Bwana zitatimia.
msubiri, mngoje Yesu. Haleluya! Usivunjike moyo, Bwana atatenda. Jehova ni mwaminifu, hashindwi kamwe. Ahadi za Bwana, ahadi za Bwana Yesu, ahadi za Bwana zitatimia. Ahadi za Bwana, ahadi za Jehova Mungu, ahadi za Bwana zitatimia.
Ahadi za Bwana, ahadi za Bwana Yesu, ahadi za Bwana zitatimia.
Ahadi zake, ahadi zake,
Ahadi za Bwana, ahadi za Bwana Yesu, ahadi za Bwana zitatimia.
ahadi zake Bwana, ahadi zake. Usiwache kuomba, usiwache kubisha mlango. Alisema niiteni, nami nitaitika, nitawaonesha mambo makuu msoyajua. Usiwache kuomba, usiwache kubisha.
Mtazamaji wa KSTV chini ya usimamizi wa CB Production, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba nitafika nchini Kenya katika semina ya neno la Mungu katika kanisa la Flamers Ministry International, na hawa wote hapa ni wana Flamers, na leo tuko kwenye tukio zuri kabisa ambalo mchungaji wa kanisa hili la Flamers hapa Magangani pamoja na mke wake wanatunukiwa degree yao ya theolojia ya Biblia, na tumefurahia sana kufika eneo hili la tukio hapa, na nikasema nisiondoke hapa bila kukuletea taarifa hizi nzuri kabisa kupitia KST TV.
Shukuru sana kwa ajili ya hiyo nafasi Mungu ametupatia ya masomo ili tukaweze kujifundisha na kujua neno la Mungu, ili tukiifundisha tukaifundishe kisahihi kama mafundisho ya Yesu inatakiwa ifundishwe.
Amen. Kwa naye kutazama, jina lako?
Mimi jina langu ni Mchungaji Joash Kasumbi, katika Flamers Ministries Chuini.
Amen. Jina lako na unajisikiaje?
Naitwa Phyllis Mwandikwa, mke wa mchungaji. Ninafurahia kupata cheti hiki na kujifunza ili nikaweze kutumikia vyema nikiwa chini ya mtumishi wa Mungu Joash Kasumbi.
Amen. Amen. Basi hao wamewakilisha wengine, lakini tuko na mchungaji. Karibu sana. Jina lako na unaitwa unajisikiaje?
Mimi nahisi kubarikiwa. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Patrick Mbevi, ninahudumu kanisa linaitwa Mgombezi Flamers International Ministries. Niko chini ya Reverend Bernard, na siku ya leo nina furaha sana kuwa katika hii sherehe ya kwamba nimekamilisha ama kufuzu katika masomo yangu ambayo nilikuwa nayo ya kiwango ya diploma. Kwa hivyo Bwana awabariki na watende mema.
Lakini kwa pamoja nikisema Flamers Ministry mnasema nguvu mpya imekuja, sawa eh? Flamers Ministry,
Nguvu mpya imekuja.
Flamers Ministry,
Nguvu mpya imekuja.
Amen. KST TV, endelea kutufuatilia kila siku kila saa. Naitwa Samson Simon ya Apostle.
Thank you so much. I'm your presenter here, Samuel Mwandikwa, stationed at Mombasa. I've come here to witness the graduation ceremony, the degree graduates here at Kanana.
They have all received their degrees, theology degrees. I really appreciate for the step that this church has taken. This is a positive, a bold step. We see churches in Kenya here, they have decided now people are going to graduate. Knowledge is power. We all understand that knowledge is power. And when we all have many people who are educated with the degrees, theology, they understand the word of God deeper. And also, they can have the opportunity even to teach other people. These degrees, they bring confidence, self-esteem, and motivation to all the graduates here. They are going to understand deeper the word of God. And the essence behind all this, it is to spread the word of God all over the world, in Tanzania, Uganda, East Africa in general, and also in the world. I really appreciate even for our TV here. We came here to make sure that we cover live all the proceedings, the ceremony, the graduation ceremony here in Kanana, and I do appreciate for every step that we have taken so far. We are happy. Thank you so much.
Huyu ni bro. Yeye ndo third one.
Adhuhuri hii kama uonavyo nyuma yangu ni graduates. Tumetamatisha jambo hili. Mungu amekuwa mwaminifu na tunafurahi sana kwa sababu wamepata vyeti vyao, wamefuzu. Adhuhuri hii tunaweza kutamatisha jambo hili lote. Kaa nasi KSTV. Asante.